Hii ni Mtoro TV.
A'udhu billahi minash shaitani rrajim. Bismillahir rahmanir rahim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillah. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam sayyidil mursalin. Amma ba'd. Usikum wa nafsi bitaqwallah. Ndugu zangu katika imani, wale ambao tuko pamoja katika mfululizo wa vipindi vyetu vinavyoletwa na chaneli yetu ya Masjidi Mtoro Online TV. Leo tena ndugu yako katika imani Sharif Islam Mbarak nimekujia kukueleza jambo ambalo huenda insha Allah biidhnillah tabaraka wa taala likakusaidia katika lile ambalo uliokuwa nalo. Leo kila mtu anakuwa ana shida ya kila namna. Kuna watu wana shida za maradhi, kuna watu wana shida hawana kazi, kuna watu wana shida wanapoahidiwa zile ahadi hazitimii. Lakini kuna kipengele ninakwenda kukichukua, basi hicho ndicho kipengele ambacho utakachokitumia katika lile ambalo nitakalokueleza. Una shida wewe kwa mtu, unataka yule mtu akupe kitu fulani, lakini kila ukimwendea yule mtu hakupi. Tuchukulie unataka kazi kwa mtu, lakini kila ukenda kukaa kufanya mazungumzo naye yule mtu hakupi hiyo kazi, na ana uwezo wa kukupa, nafsi yake inakuwa ngumu. Si kazi, una jambo la aina yote, lakini unahitajia binadamu aweze kukusaidia wewe lile jambo, lakini katika msaada juu yake yeye kukusaidia ni ngumu. Pana watu wana ndugu zao Allah amejalia wana hali nzuri, lakini anaweza akampigia simu kwamba ndugu yangu nina shida ya kitu fulani, akashindwa kumsaidia. Lakini pia sio tu kupiga simu, akaamua kutoka kwenda kumfuata ili mradi aweze kumsaidia, ikawa ni ngumu. Kuna mtu ana shida kwa babake mzazi, anamuhitajia, baba, ninaomba nigeie, labda naomba nina shida nipate msingi nifanye biashara hivi na vile, inakuwa ni ngumu kutoa kwa ule mtu. Sasa nakuja kukueleza kitu gani ufanye ili mradi yule mtu awe ni mwepesi kuweza kukupa. Itazame surati Yusuf. Katika surati Yusuf aya ya 68. Hii aya ina siri nyingi ndani yake, lakini sisi tunachukua siri ya kumwendea mtu wa aina yoyote katika shida ya aina yoyote ili mradi aweze kukupa. Utaisoma aya hii mara 7 kabla hujatoka kumwendea. Utamwomba Allah, ya Rab, nakwenda kwa ndugu yangu fulani, ama nakwenda kwa mtu fulani, ama ya Rabbi, sasa ninatoka namwendea na kuomba ya Rab nifanyie wepesi kwa uwezo wako na baraka zilizokuwa katika aya hii. Aya yenyewe inasomwa hivi: walamma dakhalu min haythu amarahum abuhum ma kana yughni anhum min Allahi min shay'in illa hajatan fi nafsi Yaquba qadaha. Ni aya ya 68 katika surati Yusuf. Baada billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Walamma dakhalu min haythu amarahum abuhum ma kana yughni anhum min Allahi min shay'in illa hajatan fi nafsi Yaquba qadaha. Aya hii ina siri nyingi sana, lakini moja kati ya siri zilizokuwepo katika hii aya, ukiisoma mara 7 alafu na ukamwendea mtu wa aina yoyote una shida aweze kukusaidia, huyo mtu atakupa. Utaisoma mara 7 ukirudia rudia kwa kusema Bismillahir Rahmanir Rahim. Walamma dakhalu min haythu amarahum abuhum ma kana yughni anhum min Allahi min shay'in illa hajatan fi nafsi Yaquba qadaha.
Aya hii ukairejea rejea mara saba, insha Allah biidhnillahi tabaraka wa taala, yule unayemwendea atakupa kile ambacho umekikusudia akupe kwa idhni yake Allah subhanahu wa taala. Qur'ani ina mambo mengi, ina vitu vingi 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 ambavyo ukivichukua ama ukachukua aya moja ukaifatisha ukaifanya ukainuia ukamwomba Mwenyezi Mungu, Mwenyezi Mungu anakufanyia wepesi katika lile ambalo unalokusudia. Qur'an inatibu vitu vingi na Qur'an inatoa shida nyingi. Kwa hiyo katika hii shida yako moja, embu twende na aya hii, embu tumia aya hii ambayo ndani ya aya hii kuna vitu vingi vimefichikana. Allah atakufanyia wepesi insha Allah kwa idhni yake Allah subhanahu wa ta'ala. Nafanya jambo hili kwa kumtegemea Allah subhanahu wa ta'ala. Itoshe darasa hii kukusaidia wewe na mimi. Wama alaina illa albalaghul mubin. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.